Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada rehma na amani kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sasa hivi nakuja na nasaha, naomba uipokee pia uifanyie kazi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaitwa umma bora kwa sababu ya ijtihada ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tumepewa daraja hii na Allahu subhanahu wa ta'ala, umma huu kuwa umma bora tofauti na nyumati zingine, sio kwa sababu kwamba katika zama hii tupo tunamiliki magari, kuna lami barabarani, kuna ndege, kuna umeme, kuna intaneti na kadhalika. Hatujaitwa umma bora kwa sababu hizo. Tunaitwa umma bora kwa sababu taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tunaitwa hivyo kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana maovu. Jukumu letu sisi wanadamu wa Kiislamu ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ndiyo maana tumepata daraja hii kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sote katika ulimwengu huu wanadamu, hususan wanadamu wa Kiislamu, maisha yetu ni maisha ambayo inachunguzwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kama vile wewe unaweza ukaenda katika nchi ya watu, kabla ya wewe kuvuka boda lazima uonyeshe kitambulisho chako kitakachokuruhusu wewe kutoka nchini mwako kwenda nchi nyingine. Ukiingia katika nchi ya watu kadhalika, ukienda kupanga nyumba lazima upelelezi uwepo. Watakupeleleza kwa sababu huu ni mgeni, we ni mgeni, hatujakujua vizuri. Kwa utaona kuna upelelezi fulani ili watu wapate kujua uhakika wako, unatokea wapi, unakuja hapa kufanya nini. Yote haya unachunguzwa na wanadamu wenzio. Sasa uchunguzi wa Allah katika maisha yetu sisi wanadamu ni kutuwekea sisi kiraman katibin, waandishi wawili wa Allahu subhanahu wa ta'ala, ambao hawa waandishi wa Allah hawafanyizi kwa utashi wa nafsi yao, bali hawa wanafanyiza yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha wafanyize, ndo wanafanyiza. Sasa basi, ikiwa wewe unafanyiza amali yoyote ile, ima ya kheri ima ya shari, lazima hawa malaika wataandika kile ulichofanyiza. Sasa jiulize, kwa nini imani yako inazengazenga kiasi hichi? Kwa nini unakosa kuwa na istiqama katika Uislamu? Kama dhiki, kama shida, magumu ni mitihani ambayo huwezi kuikwepa. Tumeumbwa katika dunia hii, pamoja na kwamba tunamwamini Allah, lazima tufanyiziwe mitihani. Na kama wewe moyo wako hujaweza kustahamili mitihani ya Allah, wallahi utapata tabu sana, utapata tabu sana, kwa sababu huwezi kustahamili mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila hali mitihani ipo. Uwe unatangaza dini utakutana na mitihani, uwe unafanya biashara utakutana na mitihani, ujenge nyumba, upangishe watu kodi, ulipishe kodi, utakutana na mitihani. Uwe mfanyakazi wa serikali utakutana na mitihani, uwe wewe si mfanyakazi wa serikali, mitihani lazima ukumbane nayo. Ndio maisha yetu wanadamu. Sasa hivi tunamsumbua Mtume. Kumsumbua Mtume ni kule kuikhalifu amri yake Rasulillahi Mustafa alayhi salatu wassalam, kwa sababu kafanya ijtihada kubwa sana kuitangaza dini hii ya Uislamu, kafanya ijtihada ya hali ya juu, kapambana, katumia ilmu, katumia nguvu, katumia maarifa ili wewe uitwe Muislamu. Lakini pamoja na yote aliyokufanyia Mtume, wewe leo unamkimbia Mtume, unamkimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huoni aibu? Humuonii Mola wako aibu? Wala Mtume huoni aibu mbele ya Mtume? Utakwenda kumjibu nini Rasulillah endapo siku ya Kiyama atafufuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndo aambiwe matendo unayofanyiza hivi sasa kwamba huyu ni mfuasi wako? Atasemaje Mtume? Lazima akukane, lazima atakukana na kukukataa kwa sababu umekhalifu amri yake Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.